Uchangiaji wa mradi. Mheshimiwa Mbunge, kama ilivyosema hapo chini, mradi umepata fedha kutoka kwa wadau mbalimbali ambapo kuna serikali kuu bilioni 2 kwa maana katika awamu tatu, milioni 5, milioni 500 na bilioni 1. Benki ya CRDB milioni 30, Kyela Diaspora shilingi milioni 10,060,000, mchango wa wananchi au jamii milioni 4, mchango wa halmashauri shilingi 29,909,450, ikiwemo kulipia kibali cha ujenzi, gharama ndogo ndogo.
Mimi kama mbunge wenu ambaye nawakilisha wananchi wa Kyela, nataka tu niwaambie katika wilaya ambazo zina bahati, ambazo Mama Samia Suluhu anaziangalia kwa jicho la upendo sana, na Kyela nayo imo. Nafikiri mkurugenzi, kaimu mkurugenzi ni mzoefu, anajua hakuna kipindi ambacho pesa za maendeleo zimekuja kwenye halmashauri kama zilivyosukumwa kwa sasa hivi. Naomba niwaambie haya hayatokei bure, ni kuwa na mwakilishi sahihi ambaye anajua wapi pa kubonyeza kitufe ili pesa zishuke. Na katika hili nataka niwashukuru sana vijana wa Kyela walioko huko juu, wamenisaidia sana. Na nataka niwaambie pesa yoyote itakayopangwa na halmashauri ya Kyela ambayo itapangwa kwa maendeleo, nataka niwaambie na safari hii zimechelewa, safari ijayo zitawahi zaidi na zitakuja tena hivi hivi. Ndio maana mmeona katika mwaka huu huu imekuja milioni 500, lakini imekuja bilioni 1 ambayo mpaka sasa hatujaanza hata kuigusa, kamegusagusa tu kidogo kamilioni.
Milioni 1.
Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, haya yanatokea kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati yetu, na ninaona matunda haya yanayotokea sio kwamba ni juhudi za mtu mmoja, ni juhudi zetu wote, na sisi tunatakiwa tujipongeze kama halmashauri, lakini kuanzia mwenyekiti wa kitongoji na wananchi wake. Sasa nataka tu niseme moja kwamba ninaomba sana tusimamie matumizi sahihi ya pesa. Hapa chini tulishaanza ugomvi, lakini mnajua kwa nini kulikuwa na ugomvi? Transparency ilikuwa ndogo, mpaka watu waje wachimbe ndipo waone kwamba hiki ndicho sahihi, inakuwa ni shida. Tungekuwa toka mwanzo tunaenda pamoja, nafikiri kusingetokea tatizo hilo ambalo lilikuwa linatokea. Lakini ndio hilo linalokuja. Kaimu mkurugenzi, msingi uliopo wa mwanzo ulisemwa kwamba haufai, tupige rafter foundation. Sasa imepigwa rafter foundation ambayo ina uwezo wa kunyanyua vitu viwili. Leo tunasema TBA tena wanasema haiwezi kunyanyua vitu viwili. Huko ni kutuonea wanakyela mkurugenzi. Sasa tuzungumze nao tu vizuri, waache hizi nani, waangalie tu ukweli, kwa sababu msingi huo uliopo milioni 500 zimeenda chini pale, milioni 500 zote na 73 pia hiyo imeenda hapo chini. Hatuwezi leo tukasema huu msingi hauwezi kunyanyua jengo hili ghorofa mbili, haiwezekani. Kazi zifanywe usiku na mchana, tutakimbia sana, hela tutamaliza, zingine zitakuja. Mimi nipo, bulldozer lenu nipo, yaani pesa kule mkipanga tu zinakuja, haina shida. Msio na wasiwasi, haya ya zamani yamepita, ambayo tulikuwa na yani kupata tu shilingi milioni 500 ilikuwa shida. Hapana. Lakini mkurugenzi, naomba niseme Kyela hii ni yetu wote.